Chihuahua, Siam, Siam. Hey! Mungu ni nani? Who is God?
Hayawi hayawi imekuwa mbaya.
Who is God? Yani, unajua acha niwaambie, of my entire life, vile nimeishi maisha yangu, hakuna siku nimefurahia kama siku ambayo tuliona watu waki bottle na si ndio tumetukanwa Bottlers FC.
Hayawi hayawi imekuwa mbaya.
Anyway, guys, let's go to other important matters. I hope you're doing great. Hashtag Trend Setters has begun. And of course, I'm your host, Brian Aseli. Right now, I would like to welcome my able panelists. And I'm going to start with Chihuahua, Siam, Siam. Yeah, kama unajishuku shauri yako, but wacha tuanze na Nyanduko. Nyanduko, an Arsenal fan. How has your week been?
My week has been amazing, Aseli, na niko na kitu ya kusema. Number one, trophies this season.
Yes.
Man City, FA Cup, Carabao Cup, Arsenal, EPL, all right?
Yes.
And maybe the UCL.
Yeah.
Aston Villa, the UEL.
Yeah.
Manchester United, Bruno has 20 assists.
Yes.
Yeah, no, not bad.
Nice. I would have assisted your point, but wacha tuongee na Pamela, how you doing?
Mi niko fiti.
Uh-huh.
I'm doing great. I've had such a great week. Kujiassociate na winners ni fiti. So
Yeah.
Right?
kama uko na mtu wa Arsenal hapo karibu na yeye, fanya mambo.
Yeah. Yeah.
Correct.
Unakuanga wa Man City?
Mimi ni wa winners.
Okay, sawa sawa.
Yes.
I love it. I love it.
Who is winning? The champions.
Yes. Au mwingine anaweza jiintroduce kwani iko nini?
So guys, my very able audience, I am very sorry.
Ah!
Wanajua wanatusumbua hii wiki yote. Na the way it has happened to this Europe league, Europe funny league, wakapea katimu kafani. I hope siku moja tutacelebrate hivi hapa at home, sababu ile hii town mpaka karibu ni Friendly Valentines. Hii mared tumeona, whichever team will be as big siku moja, I hope itakuwa kubwa pia hapa Kenya.
Unajua kitu moja umekataa kusema tu ni congratulations.
But
Congratulations.
I
It's that simple, Samiro.
It's shorter than the paragraph you're saying.
over my big dead body.
Credit.
Aya, sawa sawa.
Ai.
Aya, Stamford Bridge it is. Mko sawa watu wa Chelsea?
Ai, usema tena.
Ndio nauliza mko sawa?
Na kumbe ukitaka kukua na akili unakuwa nayo. I support you, my brother.
Uko sawa?
I was born good.
Aya, sawa sawa. Let's start with the most important story. Arsenal finally got their moment and their fans are outside loud from Nairobi streets to group chats.
Yes, please.
It's been a lot, by the way. If you're not a fan, how has it been dealing with them? And if you are, be honest, how sweet is this moment? Oh my goodness. I don't know if you have a clip. I don't know if you have anything to show them. If you don't have anything to show, we can actually show them the trophies. On a jersey from end to end. Yani, all seasons, all weathers, all hue, intensity, value in that cloth line. Streets. Tuambieni kitu poa bana. Samir, I'll start with you.
Please.
Ni ngumu.
The gods chose the wrong people. The gods chose the wrong people. Ah, it has been bad for us. This week has been bad for us. And then, even the team I support locally, sioni pia ikishinda kitu. So, home and away, mi ni fan wa Nairobi United, Maringo United, Chelsea FC.
Kwani support team gani? Yeah.
Of course, naweza jiita world champion. But hey, sisi tumekuwa na very bad season and unfortunately, the noisy neighbor got the last laugh.
Yeah.
How bad it has been for us.
But we've been resilient, man.
Resilient what?
Resilient.
Unajua Aseli, you had a very questionable run.
We've been number 2 for how many seasons?
Na kila mtu anajua.
Which one?
Hii tungeweza kuappeal. Wewe unatujua. You know people from my place with appealing.
Yeah.
Tukikuja na evidence hivi, munafaa kukuwa number 6.
Ndio nasema
Samiro.
But we will not go there.
kujeni nazo. You know, it's not like we are the first team to have all these things that you would like to label as discrepancies.
We will not go there. No, you guys are the first.
Anyway, let's go.
Aseli of that magnitude.
Sisine, how are you? Sisine, please talk to us. How have you been handling Arsenal people, or rather, how did you handle this victory? Was it affecting you negatively or positively? Kuna kaje?
Mi kitu nimenotice ni kumbe wanaume wanaweza penda. Men are expressing love in ways we have not seen.
Yes.
Wana post, kama hujaipostiwa kasirika sahi.
Yeah.
Wana post, wanaimba, wanatembea town. Liona wenzenyu manzi alikuwa archives in the morning.
Yeah.
Ni mbaya.
Unapimanisha Saliba na Njoki. Ai, ni sawa.
Ebu nisikie Nyanduko. Talk to us, mama.
Ni kuwakumbusha tu, by the way, ni kuwakumbusha tu ya kwamba tulishinda.
Usiogope.
Kuwakumbusha tu ya kwamba tulifanya nini?
Mlishinda.
Tulishinda.
And I told you last week, and I'm saying it again, you people are not ready for the kind of noise and the kind of fanaticism we're about to express for the rest of the year. But then nimeacha fundi wangu akinishonea gown ya Arsenal.
Hey.
Ndio hiyo sasa.
Gown, nimesema gown, si jazi, gown.
Hapo sawa. Haya, sawa sawa. With that, I hope that we're going to be respectful. I've seen Arsenal fans being arrested in different parts of the world. Kama UG walifanyiwa ile kitu. In another area, two guys, hata hao si watu wa Arsenali. It was just one person from City na mwingine ni wa Man U, walishikwa, walikuwa wanaiba nini, mbuzi, the goat, but ndio waweze kulipa mtu wa Arsenal because they had a bet. But maneno ni mengi, unajua watu wa Arsenal, just don't check on your Arsenal friends, they are always rich. Hata sasa we are having bad days.
True.
There's no broke Arsenal supporter.
True.
Yeah, I'm just saying.
Hey.
Let's go on to the next one. A CCTV clip from Iten shows a man allegedly helping himself to clothes on a line, including innerwear. Now, funny at first glance, but is it survival or just wild behavior? I'd definitely like to hear from you, Sisine. What do you think about this whole thing?
Nguo baridi mtu anapeleka wapi? I'm very concerned. Hata ujui kama inaweza kutoshea, ujui kama ni size yako, sijui kama wana resell, but pia dunia iko na mambo mengi, huwezi jua mali mtu anapeleka inawea. I'd be very worried if I was that person who's been stolen from.
Wait, what? You just attacked the innerwear.
Yeah, you've not
Innerwear was just chilling.
I was just chilling.
Kwanza anajihurumia.
Anaiba kila kitu, anaiba kila, anafagia yote.
Yes.
Eh.
Yeah.
But ya ukweli, this guy must be very fast. For him to steal in Iten. Unajua Iten, wazungu wanatoka huko wanakuja kupiga mazoezi Iten. That guy must be very fast. In fact, we need you for a better job.
Mhm.
You're supposed to be on the track. Wewe mwenye unaiba na unakimbia. Yani imebaki, once it may come to us, they've had to use a CCTV. Yani ile hawawezi ngoja because every other time wanajaribu kutoka ameenda na ameenda mpaka na ya ndani.
Hawangekuona na macho.
Samiro, umesema ni biashara ya haraka.
Sasa hii ni biashara bwana. Mimi nasema tu this guy is very fast. Sababu kama wamshiki Iten, huyu bwana, huyu jamaa naona kuna medal tuna miss. Tafadhali my guy, wewe tuna pale uende pia ukaribishe kama Sawe. Hii kazi utaweza guaranteed. Hautafanya hata ile ma trials, sijui selection.
Yeah.
My guy, you got this.
Yeah, but ina reflect pia vitu mob sana. Ndio decide kuiba nguo bana.
Yeah.
Na ujui ni za nani. Unajua unaweza kunaiba nguo and you don't know who it belongs to.
Unaanua.
Aseli, you'd be surprised to kujua kwamba unaona mwizi by the time anachukua hiyo simu yako anakwanga na market. Unaona tikitenge hivi ashaona pale Mothers Guild kuna mtu ambaye hii itatoshea.
Atang'ara.
So kitu isikudanganya ati ajui hii ni ya nani ama nani. Wewe jua kuna inaonyesha pia unemployment iko nini na kila kitu, but kuna kesi ya unemployment, kuna insecurity, lakini
Soko iko, soko iko.
Yeah.
kumbuka huyu jamaa ashajua ni nani anapeleka hiyo nguo.
Yeah. Aya, Nyanduko, what do you have to say about that?
Nakwambia ni biashara ya haraka. Kuna watu soko wanangoja mali. Anapeleka mali sokoni.
Exactly.
Mboka ni mboka, lakini usianue inawea za wenyewe.
Me, I'm most worried. Sikia, hizo nguo zinaweza kuwa na bed bugs ama umsi mwenye anazivaa kuna skin disease. Wadau ita unamwogopi.
But yeye ni broker,
Anyway.
Lakini anaiba kama imeoshwa.
yeye ni broker.
Basi imeoshwa.
Eh, na imeoshwa.
Yeye ameanua safi Aseli.
Yeye ni middleman, yeye hata havai.
Yeah.
Mali mbichi ameambiana sokoni.
He's the transporter.
But hebu angalieni hiyo pattern tumekuwa nayo recently. Either mtu anaiba grill ya gari ama ni kwa ploti tu. Like, people are not afraid of stealing anymore. Does it speak into the economic times ama mnafikiriaje hii story?
Yeah, because you don't have an option.
True.
It's either you steal or you die. So you might as well die in the line of business. I am not supporting
Hey, umeongea kama
We.
thieves.
mwizi. Unajua? Let me not even lie to you.
Sisi
Nasema tu kweli kwa sababu you don't have anything to live for.
Umeongea kama mastermind.
So wakikuua pia ni sawa juu pale home nayo uko njaa.
True.
Juu hata wanasema hata hapo juu wenye wako hapo si ati wamefika tu hivi ati be straight. Exactly. So you might as well just steal your way up to the top, which is not encouraged, of course.
Hata huko tu hapo wanaiba.
It is just bad, but at the end of the day jamaa maybe anajenga maploti na biashara yake ya hiyo pande nyingine.
Si ndio?
So it is just for the government bwana. Hii peti peti, na unajua wewe ni mwizi anapelekwa kwa chief. Huyu hata apelekwe ati police station.
Na ita graduate akiona hajashikwa leo, kesho anaanza sasa ya gari. Next time hivyo hivyo.
Exactly.
Mimi nakwambia ni crazy, ni crazy sana.
It's just sad.
Yeah, so incidences kama hizi zimekuwa zikifanyika sana, but let's go on to the next one. Of course, you guys had your math teacher. And unajua, no matter the weather, a math teacher uses all kinds of manners to make sure that they get to teach. So this one was spotted using a flashlight to teach math, but let's be honest, math teachers were a different breed from you must understand to surprise double lessons, anachukua PE yenyu. They were not even playing. What are some of the wildest or funniest math class experiences that you guys had? I definitely want to hear from you.
Nishaipewa swali ya mao alafu hiyo answer Mi nadhani ati sasa kesi imeishia hapo. I think nilipata 462. Sasa nikaamua ni bebe kuni 462. Why?
Ah.
Why?
Ati ufanye nini?
Si umefanya mathematics, umepata answer 462, uko proud, unasema, "Eh, manzi ataniachilia."
Oh.
Nakwambia sawa, enda ubebe kuni 462. Sio ndo answer umepata?
Wow. Wow.
Oh.
I can tell that you did not go to Alliance.
Sisi ni kuni.
Ni ukweli, hakuna venye watu wa Alliance. Unajua punishment pia inakaa na mahali penye ulisomea.
Ulikuwa unabeba kuni wapi sisi ni?
Yeah.
Next question.
Yeah.
Yeah.
Samiro.
My dear math teacher was the best.
Ah.
I won't even lie to you.
For real?
Mimi baba nilipelekwa pale Mangu maths contest.
Oh, nilikuwa nafikiria ulisomea Mangu.
Mimi unajua. Eh?
Nilisema umepelekwa pale Mangu nikafikiria ulisomea Mangu.
Ah, kama una seli.
Alienda kuvisit.
Unajua it was also a choice. Kama wewe ni mnoma, wewe unajichagulia. Lakini kama wewe ni wa pande ingine, unapiganishwa hapo na Borigori boys huko high school. Unaona? But I went to the great Ofafa Jericho.
Yeah.
Mr. Jared, my math teacher. Yeye alikuwa anajua ikinichachia sana. Break time watu hawajui, cheza na psychology.
Yeah.
Ikikulemea unaenda kwa mwalimu. Hata usipoelewa. Unaona siku ya maths contest alikuwa ananipenda bana. Anasema, "Ojwang, hii mtihani hakufanya vizuri, lakini he's always trying. And for that reason, my guy, panda basi."
Yeah.
And proudly ile shati ambayo nilikuwa nimeweka chini ya mattress,
Wow.
Uh-huh.
ta I donned it with pride na tie.
Unaipiga. Hey.
Mimi huyo Mangu maths
You know
Si pole.
contest. Unajua hapo maths contest naye hata wale machopia wako wanapata juu ya 3.
Yeah.
Unaona? So mko tu same sasa nyinyi wote, unaona?
Mko same.
Mimi I had fun with my math teacher. Mimi nasikianga wakikemewa, but mine was the best.
Oh, nice.
Yeah, the first positive story nishaisikia.
Must be nice.
Hey.
Must be very nice.
Must be very nice.
Maths be very nice.
Now, is the math mathing for you, Nyanduko?
Must be very nice. Mimi hesabu, first of all, hata saa hizi venye tunaongea, hata ya pesa huwa inanipiga chenga. There is no mathematics I know. This is my head and math nowhere. And Mr. Okoth, by the way, wherever you are, you ruined maths for me.
What? You have not forgiven him.
I will not forgive.
Bado umekachi.
Yeah.
Mr. Okoth alinipea pepa ya hesabu na mtoto wa class 4 nikiwa class 8. Sawa? Akaniambia, huyu kijana ndio anajua hesabu class 4 yote na tunawapea pepa ya class 4. Sawa? Needless to say, nilipata 48, kijana alipata 84.
Hey,
Ni mbaya.
And that was it. I knew I will never do math in my life.
don't worry.
Pole sana. I'm going to give you my...
But look at me now.
It doesn't define you.
Do I need math? No. Do I need math to do what?
Yeah, you need math. You need math.
I can calculate
You do, you do,
Hesabu ya maisha
with my phone.
you do, you
lazima upige.
Ya maisha inanitandika.
do. Ungehesabu vizuri.
Aya, we're going to take a short commercial break. On the other half, maybe or maybe not, I'll be sharing my story about my math teacher. But of course, you can use the hashtag TTTT to get in communique with us. Tuingie, tuingie. And of course, the best show in Africa is ongoing right now. Support us, show us some love. Hashtag TTTT on X. And of course, you can find us at NTV Kenya across all social media platforms. And of course, we're running a campaign to get to 1 million followers by Monday on all NTV, on TikTok, specifically on TikTok. Sasa, kimbia pale TikTok, angalia NTV Kenya. Ukitupata pale, like, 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 there is amazing content. We are trying to get there to 1 million, that target for 1 million by Monday. So you be the one to support us. Hapa hivi bado niko na watu wangu wa Arsenal, hii season yetu msijali.
Jameni, usinibatize.
Nyanduko, Nyanduko,
Min shapa Shaban,
Usinibatize.
naongelea Nyanduko, naongelea Nyanduko.
ni yule kijana hodari.
Tafadhali taja watu wako.
Aya, kuna Chelsea Die Hard in the house. I hope you're doing great. Yes, alafu kuna yule lover of someone who supports Arsenal. I don't know your team. You haven't told me about it, Sisine.
Aliyopoteshwa.
Yeah, what? But then kumekuwa na Arsenal wives wengi sana. So I don't know if you're a wife.
Sana. Oh, and they are happy, by the way.
Munatoka wapi?
Wametoka wapi? They are happy.
Manailtech niweke ile Arsenal.
Sasa ukiitisha unapewa. Sawa sawa.
Saizi unapewa, by the way.
Itisha pesa kwako utapewa. Sawa sawa. Let's go on to the next one. Mwalimu Rachel shared she once got dumped after buying a car. So what's the real issue? What issue are some men intimidated, or do relationships just shift when money dynamics change? That's the big question. So wamebuy gari, mtu wako anakudump. And you know, it's becoming really popular for women to buy zero mileage vehicles. Sijui kama mmenotice. Mmenotice? Mademu wanabuy magari sana. Na inauma wanaume wengine. Na kama unaumwa shauri yako. Samiro, sasa juu msipo wako ako na hiyo GLE, inaweza kuaffect? Oh, we have a clip. Let's roll it.
Are you saying that you've not been dating?
No, I'm not saying I've not been dating.
Now that you haven't posted.
I have, but nobody,
Lakini haujafika level ya kupostiwa.
yeah, got that far. They didn't fit the bill, my friend.
Nobody got that far.
Nobody got that far.
So wewe ndo unawaacha tu kila siku.
No, hata mimi huachwa. No. Hata mimi huachwa kwa sababu anaona yenyewe hapa sitawezana. Mi niliachwa kwa sababu nilinunua Mercedes Benz. Wewe unasema nini?
What are you talking about?
Live. Yes, I made a video about it. Watu wakanicheka huko.
Uliachwa kwa sababu ulinunua Mercedes Benz.
Eh bana. Imagine it was coming in. It was now being shipped into the country.
Au unapenda hiyo Mercedes Benz yako kama mtoto.
Napenda jamani. Oh, it's very symbolic. Talk about that later.
Okay.
Aya, mambo ni mengi, muda mchache. I definitely want to hear from Samiro. Alafu tusikie what the ladies have to say about this whole thing.
Dear Aseli and our audience,
Yes.
men specifically, kuna wasichana they are amazing women wenye wanaweza nyamaza wakiwa kwa relationship au ndo wako na pesa.
Yes. Yeah.
Lakini tu hii pande ingine naomba, if it is the last thing you will do, tafadhali, tafadhali, hapana chukua kitu ambayo ni ya mwanamke. Na unaambiwanga hata kwa mwanamke usiingie, unaona, mpaka umuoe.
Yes.
Tafadhali. Hata kama unaishi kwa nyumba ya mabati na yeye anaishi Lavington, wacha akuje.
Usiende Lavi.
Unaona kama lazima uende hata sika, don't go to Lavington kama uko ndio kwa demu yako.
Umesema msichana akuje Dandora.
We kuja tu. Unaona? Najua wewe mwenyewe unajua size yako. Unaona? Ati asikwambia ati yo mimi nakupenda sababu ya roho yako. No my bro. Kuna wademo poa.
Tafuta pesa.
That one I will not deny.
Yeah.
But wewe tafadhali kama unaweza kaa na wale watu una afford. Unaona, yani unaweza kasirika. Unajua inakujanga na so much pride. Bebenda hapo ufueliwe. Unaona? Mwanaume yeye hana shida hata kununua gari second hand. Men can work through everything and with everything. Unaona? Mimi naweza nunua project kainisumbuange, lakini through kunisumbua najibamba, there's therapy and everything. Wademu watanunua zero mileage sababu yeye hataki shida yenye ajui anaanza kudeal nayo aje, unaona?
Yeah.
But at the end of the day mimi nakusihi kama mwanaume, please kaa na ule mtu like buy cars you can service, eh? Buy cars you can service. Tafadhali, hiyo unaweza afford, haitakusumbua sababu every other time utaona mtu ambaye ako na GLE anaanza kusema pia we carburetor yako ni iko na mbaya na mimi yangu ni ka Toyota. Wewe carburetor zitaenda kuoshwa huko kidogo, utakwama, itakukwaza.
Yeah.
So at the end of the day, please stick to your lane, itakusaidia.
Ndio nauliza, why would you be intimidated if you're dating someone and then they come with a big vehicle at home? Would you be intimidated?
Wasichana ni tofauti, so some of them will make you feel intimidated. Take red flags kama red.
No, make you feel intimidated. I think you're the one who feels intimidated by them.
It is a you thing.
Intimidation ni wewe kuallow.
It's a you problem.
Si ati
Wewe ndo una feel.
It is not a me problem, kusema ukweli.
It is. It is. It is.
Asikia, ona, huyu msichana ashajieka hapo. Vitu zenye ana relate nazo, kuna saa zingine utaona tu hint. Unajua wewe unaona red flag pale, unaisubstitute na ile joto ya ile leather seat. Unaona? Unasema ni mbaya ndio, lakini kuna venye hii gari na saa zingine mpaka nakupatia unaiendesha. Unaona? So mimi nawaambia tu kama caution, please just bite what you can chew.
Yeah.
Kama unaweza, tafadhali, tafadhali stick to your lane. Utafika hapo eventually. Unajua uzuri mwanaume hata wewe, you just need to work hard.
Samiro, leo umeongea kizungu. Leo umetu advice. Let's see, like if this is the only clip you can cut, inaweza kuwa ni TED Talk. But Sisine, what do you have to say about this?
Mi kwanza nataka kuuliza Samiro, what is the problem of hanging out with people who are above you? Don't you think it is a learning moment?
Thank you.
That is for inspiration. Unasikia? Ukienda Karen, furahia manyumba, urudi home kwako, ujam, useme I'm going for better. Sawa. Lakini unaenda Karen kwa best yako, unafurahia, unataka kulala huko. Unasahau home, unaona?
But
Yeah.
Inafaa kukua kama inspiration.
sidhani hivyo ndo Asili anauliza. Anauliza huyu ndo udem amekam, unamlike na ako na hii gari.
Yes.
Would you feel some type of way?
Mko tu kwa Dandora.
Unajua nature ya wademu wengi, si kwa ubaya, wengi. Atakupatia mkiblanda, yani ukienda juu kidogo, uko nika unamfikia mumpite, mukose muachane. After all I did for you,
Samiro,
Hiyo ni human
and so on and so
hawajasema
nature, ni
forth.
wanakupea
I saw
human nature.
gari, but
that fight coming, bring it on.
It has nothing.
Samiro.
Samiro, una deflect.
Hawajasema wanakupea hiyo gari.
Swali ni exactly. Swali ni dem amekuja na gari. Are you comfortable?
Ni yake.
Are you not? Period.
Me personally, let me not lie to you, I wouldn't be comfortable.
Ni yake.
So huwezi kuwa comfortable na dem ako na doku kuliko.
Hey, yeah, Mr.
So hiyo basically ni wivu.
Kujitesa.
Na ninawaambianga wivu.
Wivu aje?
Ni wivu aje?
Hiyo ni wivu because kwani yeye pia alienda Udem pia alienda shule, alisoma, ametengeneza pesa, amebuy gari.
Wivu aje? Mimi najua tu space yangu na niko sawa.
Gari yake inakuhusu aje wewe?
I should also thrive in my field.
By the way, wewe thrive tu, but yeye anataka kukudate, hajasema gari yake inakuhusu.
Yeah.
Hiyo ni the last stage kabla ukuwe mchawi, by the way. Hiyo wivu, hiyo ni wivu.
What?
Maze kama wachawi watakuwa na furaha na kuanga nayo.
I'm telling you. Hiyo ni wivu.
I'd rather just stick to my broom, ni fly.
Hiyo ni
But kitambo ulikuwa unaona partner wako akifanya kitu, you are so happy for them. See,
Exactly.
Yeah.
I don't know where the flip happened.
Hey.
But let me ask you, money changes women drastically.
Money changes everyone.
Everyone.
No, when a woman has
Kila mtu.
Let me tell you,
money,
Nah.
when a man has money, by the way, ngoja, ngoja, there is balance in this story.
anataka kuoa asettle.
Men equally change on the extreme.
Yes.
Unajua Samiro, hata ukipata do, sasa uko na do yako, uko na ile type yako.
Mi hata nilichange.
Unaona? Do yako ilikuchange, unaona? But you know there's a lady that you are with, mlikuwa mnapendana nini nini. Alafu sasa unaenda kwa another level, money bracket. Unapata sasa umeanza kuona your type. Unaona?
Thank you.
Sasa hivi unataka kwenda South
Ni ukweli.
Yes.
Africa kuvisit mtu mwenye uko ndio soulmate wako.
Sema wasikie.
Ehe.
Like uko South Africa. So I don't know, I just feel like the paradigm shift, the shift ndio imekuja ikafanya watu ni kama wanaogopa kidogo mademo wakiwa na do.
Alafu unajua kitambo na pia kitambo a lot of women were not earning.
Yeah.
Tumefika place yenyewe mademu wana earn equally as men or even more. I feel like the discomfort is coming from
Aya.
It is the men.
tukigrow hatuko tunaiona sana.
That is the men.
It is the men that are problematic. Mbona mnajam?
Hatuko tunaiona sana.
Aya, tupungue.
Wewe umezoea chill, umezoea mama na kuanga home, umezoea the only person unaona akifanya kazi mostly ni walimu. Yani ni ngumu sana kuona women in these spaces zenye wanaweza afford ku na hawajazoea.
Women in men's field.
Unaona kama kai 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 kai, kai. Huyu manzi amebuy gari, next wala ataanza kutembea na sijui akina nani.
Yeah.
Ni insecurities. Mimi naweza sema ni insecurity.
But ladies, let's agree one thing. When women have money, it helps very few people.
Says who?
That's
So, nani alisema?
It helps very few people.
Tupe example of very few people who have
Hapana.
No, I just say, see, when a man makes money, it saves a lot of things.
Maybe Aseli, maybe it's the women in your lives.
Hata nyinyi,
Nah.
kama nini?
hata wale ni side chicks.
Aki unataka tuongele wa ma leaders wetu.
Hata side chicks wanasaidiwa. Unaona? But when women have money,
Do you want us to talk about our leaders, our women leaders?
I don't think money kutosaidia watu is a women or a men's thing.
It is a
I think it's a person
Ah,
personal thing.
thing. Kama wewe
Yeah.
ah.
si mtu mzuri ukiwa broke, hata ukiwa na pesa bado
Kama wewe ni mchoyo, wewe ni mchoyo.
Haya, sawa.
kama uko na chwani na huwezi peana, ni the same ukiwa na 50 million, simple.
Kama wewe ni mchoyo, wewe ni mchoyo tu.
But ebu let's get back to the heart of the matter, because huyu dem aliachwa juu alibuy gari. Nyi wasichana inawafanya mnafeel aje? Samiro alishasema yeye hawezi kubali hiyo story.
Unajua alisema mpaka boys club pale, wase wanamwambia tu, bro, pale spare ni hii na hii bei. Unaona?
Lakini spare za gari ya wenyewe Samiro zinamuhusu aje?
Kama uko sawa kubuy. Wacha nikwambie.
Mwenye kununua gari anajua mbona amenunua gari yake.
Ako sawa.
Mwanaume, wacha nikwambie, let me tell you, kama watu pali nimetoka tuko wrong, sawa, but pali nimetoka ni mambo a man is supposed to provide and take care.
Spare zake zinamuhusu aje? Yeah, provide vitu zingine.
Unaona?
Wachana na gari ya wenyewe.
Una take care, unaweza fanya vitu
Na si una level
Yeah.
1 2.
up, ukiona sawa basi huyu amepanda bei, pia wewe fanya mambo yako, pull yourself back.
Si ukae kando, niende ni level up. Nikirudi niko sawa sawa.
Ah ah.
Ikikataa,
We endanga, by the way,
Enda home, enda
nisijitese.
kanyaga tu hivyo kugonga gonga.
home.
Enda home.
Mimi naomba wanaume msijitese. Bite what you can chew, wanaume
Enda home.
Karibu mwambie enda uze uji
wenzangu.
Na just
bwana.
Aende auze uji.
try to work hard. Alafu if I kuwa ya versus that you've done this, now I need to do this.
Ati you versus me.
It's a partnership. Kama mimi na kam na gari, we kam na mjengo.
Yeah. You know?
Simple.
Kujidanganya itatupeleka pabaya watu wangu, lakini ni sawa.
Mimi najua the only problem caused in such a situation is you know how much money your babe makes. You know the kind of biasharas anafanya. Ukipiga mahesabu uone yenyewe haiwezi shikisha 24 million na hana deni, unaanza kujiuliza maswali mengi because hii town pia kuna enablers. Kuna wale wanakuja wana bless the relationship, wana change situation ya mtu wako, wanakuacha wewe kama situation yako haija change, and then it causes a lot of rift in relationships.
Amebarikiwa na town.
But maybe I'm just overthinking. We're gonna go on to the next one. Sine, you have something to say?
Aseli, Aseli.
Umesema?
A lot of people are not comfortable talking about finances. Maybe you have a partner, you don't tell them exactly how much you earn. So instead of putting everything on the table na kusema enyewe mi ndo I make X amount, hizo insecurities zinatoka hapo juu kweli kweli alikwambia ana earn 100K in a month. So ndo upate gari ya 24M inamaanisha unafaa kuwa umeanza kuwork ukiwa 9 years. Okay, si 9 years, but watu wakuwe honest with how much they are making in their relationships. I feel like itasaidia sana.
So is money, should money be an open conversation in
Oh, it should.
Yes.
It
relationships?
Me, I've been a man for 31 years na mi yenyewe kusema ukweli guys, mimi stick to your lane.
definitely should.
Huwezi ambia mdemu wako ndo unani?
Mbona? Why?
Why not? It's a partnership.
Why? Men, niambieni tu hapo kwa comment section.
Yeah.
We unataka kuambia bibi yako pesa unapata?
Mna grow aje kama mdiscuss?
But unataka yeye akwambie Samiro?
Pesa ya mdem hata ikiweza acha ikuwe yake.
Wanasemanga that.
Oh, sawa, yeye anunue gari yake basi na usisikie wivu.
Juu nimekwambia hiyo wivu ni the last stage kabla ukuwe mchawi.
Sina wivu. Mimi ndakuwa tu na mdem mwenye najua yenyewe hapa sijitesi.
Hi.
Unatafuta tu demame.
Mahitaji itakuja hapo siku moja.
Sawa sawa.
Okay.
Guys, hii sioni tukimaliza saa hii juu kila mtu anaongea vi backhanded. I've never felt you guys talking like wewe fanya tu kile unafanya alafu fanya kile unataka. Like, that's how you guys sound. But let's move on to the next one. Social media user Online Bestie raises a tough one. Do people lose their morals once they get power? Not just politics, but society in general. Why do intentions seem to change once someone makes it? Let's take a look at this clip.
Man, the greed in this country is sickening. Sickening. When is it ever enough? Unajua an average Kenyan wants to be a politician tu ndo aibe pesa. Anakata mtu wa kwao aingie politics ndo waibe tu pesa. But we need leaders, not businessmen. Kwa sasa hii nimeanza kuona watu washaanza tu kuvie, oh sijui nivai women rep, oh sijui nivai MCA, oh nivai no uibe. You know nothing about what needs to be done. You don't even know what that role entails. Ushaanza kusimama 2027, down to the MCA, down to the women rep, down to MPs. First of all, tunafaa ku acknowledge MPs are the most important people in the country. Hao ndio wameshikilia power hivi. Yeah? 2027, down to everyone who's standing for that election. Everyone is being vetted. We need leaders, bro. For the first thing, we're in a very blessed country. Kila mtu anaweza ishi tu a very comfortable life. Comfortable.
Kenyans nowadays pick up their phones and start ranting, but every time a Kenyan rants, you can hear the points. You can hear the point from. And funny how it doesn't matter where you are. If you're in Mombasa, Kisumu, LD, hizo points zinakuwaga very true and so close to us. Should we reevaluate power in general? And then amesema one key point, ameuliza swali moja. Ameuliza, why is it that every time a Kenyan wants to get into a position of power is because they want to steal? And every time we are vying for someone so that they get into power and get to rob the country. I don't know if those sentiments are true, but Nyanduko, naweza penda kusikia unasemaje juu ya story.
Kwanza tuko na a lot of politicians, we have very few leaders. And hata hao leaders tukiwapata wenye wako objective, they want to change the narrative of the country, they want to do good things, tunawashuku. In fact, we laugh at them. Kwa like, wewe umekuwa in power all these years, what do you have for yourself? So kila mtu akienda hapo, na intentions zao zinakuanga very clear na wanawaambianga. Kila mtu anataka kwenda hapo kupata yake. Unajua everyone is trying to build for themselves because it is a narrative that is as old as life itself. Kila mtu amekuwa akiingia in power to build something for themselves. Hatuna visionary leaders. Na wenye tumekuwa nao wachache, sisi ndio watu tunawachekelea. Kwa like wewe umeenda hapo una try ku change nini? This is never changing. So ni sisi, we are the problem. I still insist that we are the ones who are electing politicians in place of leaders.
Samira, what do you have to say about this story?
Unfortunately, the mutu wetu disease is still deeply rooted in our
True.
Do you think we still vote by tribe?
community. Aye, of course.
Oh, I think we know.
Tribe ama association.
Hapo nimeongea kama mzungu,
Yeah.
Aseli, do you know?
nimeongea kama nafanya kazi BBC.
Do you think?
I'm now in Africa.
Do you think?
So the question is, yes.
Aseli, eh? Aseli, do you know your proximity to power will determine whether utapata some very important services?
Big question tonight.
Yeah.
Sababu pale hata mtaani, MC akikam anakumbukanga hawa ni watu wangu, hawa ndo lazima nipatie basari wa kwanza, unaona?
Hey. True. True.
Yeah.
So hii ni kitu inaendelea virahisi without sababu hata kuifight ni ngumu na imetoka kitambo.
Hey. Iko.
Sababu hata saa zingine kuna watu wanachukia leader because hajaweza ku service their interests.
Acha jibuild.
Yeah.
Unaona? Anasema huyu hatumtaki tena, hatumtaki tena. Si ati hamumtaki sababu aendelezi nchi, ni sababu hajawajenga.
Hajawajenga.
Atoi kitu.
Anasema in fact huyu ametuachilia, this guy is against us, is not against you guys, is just not servicing your interests. Unaona? Na ndio iishe, ita take just too much. Nilikuwa naongea na mtu leo akasema maybe corruption ndio inafanyanga tuna move, tumeizoea mpaka ikakuwa part of us.
It's part of us.
Unaona? So hii naye ni ngumu kuisha. Bora tu kuna story ati huyu ni mtu wetu, huyu si mtu wetu. Sababu si ni watu tumekuwa mpaka na pasta kwa ballot. Unasikia? Na alipata karibu 17%. Ama ilikuwa 17 ama 7.
Yeah.
Was he Mr. Mwaure or something? Unaona? So it is just sad. Haiko I see ideology based politics ni we ni wa wapi? Hawa watu wanakuanga hivi, hawa ni wezi, hawa wanaongeanga sana, hawa ni wakudu hivi. Sasa zile itakuwa ideologies na ndio ina track record. Venye Nyanduko amesema, you don't laugh at someone, what do you have to offer? What's your track record? Huku Unasikia kiongozi amekuwa Shimo la Tewa ameserve, alafu anakuja anavai mnampatia. Yani mnafaa mateke. You actually look like your leaders.
Kuna death certificate.
Kweli.
Exactly. You just look like your leaders.
We, mwache kuongelea story juu tunajua ni mnasema. Sisini, what do you have to say about this whole thing? Because these rants are becoming rampant. You know, they're becoming more. Like every time you're on TikTok or on any social media platform, there's a Kenyan complaining about something in particular.
Unajua social media inakuanga tu a representation of what other people are feeling. So for one person who's ranting, other people are feeling the same way venye tu tunaona huyu aya. Tumeenda mbali sana. Acha tusiangalie hao wenye tunataka kuelect. Ukipull tu hivi mtu mmoja umuulize, tukiweza kupea hii kiti, wewe unaweza iba?
Wenye tuko nao.
Anasema yeye lazima nichukue zangu na za, because for a very long time me personally nilikuwa na feel kama politicians ni sijui watu wa nje.
Bye.
I was not associating them kama sisi, but they literally pulled out of sisi wenye tuko to go to those seats, meaning sisi wenyewe tuko na hiyo shida. So we have to check within kabisa, what do we think is right, what do we think is wrong?
We are the
Because the more wanaiba, the more wanafanya hizi vitu zote na hakuna repercussions, I will want to be like them. Who doesn't want to have 5 cars? Who doesn't want to do crime na asishikwe? So as long as hakuna repercussions, we will continue in the same cycle.
True.
Tutakuwa tuna jump, tuna jump, tuna rant, tuna rant, lakini tutachagua msee mwenye ametoka area yetu. Juu unajua unaweza mcall useme, nimetumwa na mhesh. Ati oh, ne, ne, ne. Juu hata ukisikia venye Wakenya wanaongeanga about kitu kama corruption, umeshikwa alafu unasema najua tu nataka 200, si nimpe basi ishe. Unaona?
Sure.
Yeah.
Unafaa kusikia mtu akisema ati huyu amezaliwa kwa pesa, hizi tuibia.
Tumenormalize. Ah, it's a joke.
I remember there's someone who won an election because of that. But here we are.
Yeah.
We're going to take a short commercial break. On the other half, tutakuwa tunasoma comments zenyu who get to understand how you're responding to the stories. But even more, let's check out the highlights. Best Show in Africa continues. And of course, earlier on, we told you that tutakuwa tunasoma feedback tuone mnasema nini on some of the stories that we just shared. There's a little bit of feedback on the story that we shared earlier on do men feel intimidated when a woman starts earning more, or even better yet, because a lady by the name Mwalimu Rachel, huyo ni, she's part of the Fourth Estate. Watu wanasema hapa hivi, wanaongea, wanasema points zao. Popa Fadhela anasema money only amplifies whoever you truly are. If you're rude, when you get money, you become more rude. They know Aizo anasema no, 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 but little experience such, very little experience such feeling. Dave Henry anasema pesa ni sabuni ya roho, it determines the partner you have. Samiro, kuna mtu anakusupport hapo hivyo. Kidi Melody anasema nope, it's not a big issue as long as there is total respect and that the intentions are real and you stick to your own lane. As a man, do what's necessary. Provide to what you can and what you can afford. Ni kama, hey, Samiro, watu wanakusikiza.
Exactly.
Hey.
Sasa hivi kukuwa realistic, economy ni mbaya, unataka kuexperiment. Wewe bwana.
Yo, mmenifurahisha sana. Sijui kama mnaona feedback on any of the platforms.
Yeah, huyo alikuwa anasema ati mwalimu wao wa maths alikuja lab akapata mwalimu wake ametoka akafunza double lesson.
Wow. Na walikuwa wanafunza hadi time ya PE. Anyway, kuna huyu hapa anasema ati mashabiki wa Arsenal, this is for Arsenal fans.
Kila kitu.
Football fans wanasema mashabiki wa Arsenal mjipange vizuri. Sunday tutakuwa na big celebration. Anasema on Sunday tutakuwa Uhuru Park. Anasema entry ni jazi ya Arsenal tu.
Yeah.
Karibu sana mahaters, pia nyinyi mnaweza nunua jazi. Kuna hadi za 400. Na kama hauna tunaweza kusaidia.
Ai, mko na mbaya mbaya. Yeah. Anyone who can see feedback hapo hivyo?
Haya.
Aye, sawa sawa. We'll come back with more as we continue. And of course, we're going to tie it on to your story, Mgomo, but of course, the Finance Bill 2026 may not be as explosive as the 2024 version, but many Kenyans say it introduces silent taxes through administrative changes and sector-based levies. A key concern is the digital space, with tighter withholding tax on online payments and digital marketplaces, directly affecting creators, freelancers, and online businesses. Landlords wako pale pia. Landlords are back in the spotlight with the residential rental income tax proposed to rise from 7.5% to 10%. Mitumba traders, pia imekuwa ni noma hivyo, sekta ya mtumba could also see the heat or even feel the heat as the bill proposes taxes linked to second-hand clothing imports. A move critics have actually say that it may drive up prices for everyday consumers. And of course, the government is tightening compliance to your compliance with auto-populated KRA tax returns, reducing room For manual declarations and, of course, increasing accountability. Analysts say the strategy is shifting from introducing new taxes to strengthening taxes collection and enforcement. Now, the bill also proposes stricter timelines for tax remittance in sectors like aviation and shipping, signaling a push to seal revenue leakages. I mean, we pointed out more than one sector. Wamesema sekta ya mtumba, wamesema story ya nyumba, tumeangalia pale. So it means biashara generally will be affected. And then kuna hiyo story ya compliance. Tighter, stricter rules in that it's auto-populated. In that ukipiga transaction hivi, KRA washakuwa notified na washaangalia pesa yao. Sijui kama mnafikiria kama it's such a good way to actually collect taxes. Mimi sikuangi na shida na taxes. Mi shida yangu ni after tax yetu imecollectiwa.
Haziwa
What do we do to make sure that the livelihoods of our people are even better? Ebu talk to us. I definitely want to hear from you generally, because kuna pia complain hapo hivyo ya story ya digital content creators, and we have two of them who are actually three of you who are really active on that platform. Talk to us.
Aseli, kitu inauma ni hata hiyo collection after imefanywa, that money is not even for development ya hii country. Tuna service loans. Pesa tunatoa tu, they keep taking and taking and taking. And when they said in government ya mama mboga na the Kenyan huku chini, what do they exactly mean?
The hustlers.
Because right now kama kuna mtu anafinywa zaidi ni that person mwenye ako na the little that you have, they still want to take. Already Shuru ako kwa inbox huko WhatsApp ana text. Ukiongeza hiyo and them wanting more and more and more from you, alafu pia ni ya kuservice loans. We're just paying for extravagant lives ya watu wengine and people chartering planes and what not. And the development of the country is where it's still at. Wako huko kwa manchi za nje wakidanganyana venye we have very good houses that are which skyscraper?
Kwani hamuishi kwa skyscraper pia nyinyi?
If the taxes are not working for us, they should be working for us and they are not, you know?
Kwani nyinyi mnaishi wapi wasi?
Zinakolektiwa tu, zinakolektiwa tu. Sasa mnataka kutax mpaka mtumba. Tukianza kutembea uchi tena mseme ni crime. What exactly do you want from us? Imetosha ma, it is enough. Hey.
Mpaka mtumba.
Hey.
kila kitu wana squeeze.
Haya, Samiro, what do you have to say about this?
Mi niko na tu swali, yani why are you so serious about taxing kazi ambayo you didn't create and you're doing nothing to improve? Sababu walituambia haya tutaweka wifi. Oh, nothing.
Ongo.
So it doesn't make sense at all, at all. Let the money work for us. Sababu juzi juzi us creatives tuko tunapigwa na madeni ambazo tunafaa kulipa by KRA. Na unaangalia unaambiwa 7 million mpaka unajiuliza kwani mimi nilikuwa nani?
Hey.
Hadi mimi mwenyewe siamini. Na ilikuwa a lot of nini content creators. And the sad thing about all of this is the general public itatoka iseme mnakulanga ya bure and everything, but you don't know what creators go through to put exactly, there's work, unaona.
The work that goes into it.
So since they don't support creatives, ale wanatuangwa creatives saa zingine wanakuwa very performative, hata saa zile wanatry kuuse their platforms kutry kuongea, sababu time ya maandamano na feel kuna watu walitokea tu wasiambiwe, wasikuwe blacklisted,
Ya pressure.
Yeah.
wasiambiwe ati hey, you guys are not for us, so that you won't be cancelled.
Sikuwe cancel.
Yeah.
So let's make it like a united force towards us complaining ni aje bana mtupeleki poa, unaona. But so long as serikali ikisema leo ban on betting, unasema mnatupoteza and everything, unaona, because it doesn't make sense at all to fight serikali, to fight general public inauma. Na generally bwana, number one ulisema taxes hazitakuwa, what is happening?
Haya, Sisine, real quick.
Wana squeeze the life out of the people wenye wana style happiness. Maisha nayo ni ngumu sahii.
Man.
So hii furaha kidogo yenye tuko nayo yenye tunajaribu kuwachekesha nayo ndo pia mnataka kuenda nayo.
Ndio mnataka tena.
Wamesema msicheke, tataksiwa.
Haiwezi work. Nothing is funny. I come on.
Haya.
Ni ngumu hata pia kugrow kwa sababu kila kitu you want to buy to improve your craft wame overtax. Ni nini sasa?
Yeah. I'm paraphrasing, of course, but of course, in the words of Winston Churchill, you cannot, and I repeat, you cannot tax a nation into prosperity. Tafuta strategy, mtu wangu.
Thank you very much.
Haya, tukafunga na hapo hivyo. Of course, you're going to be out there for the late night show, Friday Night Rave with Brian Aseli, Claudia Naisabwa, and of course, none other than Ken Biat. We have such amazing guests. Yaba yuko pale, and of course, we have the Red Bull champions from South Africa, dance champions. They're going to be here, so you better be there. So keep on using the hashtag TTTT. It doesn't stop here, it continues. Sisi yao.